Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu. Kipindi chetu kinaitwa Jifunze Kutoka Kwangu. Katika kipindi hichi tunabadilishana mawazo kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Tunajifunza kutoka kwako na wewe pia endelea kujifunza kutoka kwetu. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi, na tunafanya hivi kwa maendeleo ya jamii. Hatulipwi na mtu, hatuna faida yoyote, lakini furaha yetu ni pale watu wanakuwa na mabadiliko na wanakuwa na mtazamo wa kupiga hatua kusonga mbele. Hiyo ndio furaha yetu, maana tunaona kwamba kile tunachokiongea, kile tunachokishauri, kile tunachowapa watu kama motisha kinafanya kazi katika jamii. Leo mada yetu inahusiana na familia. Swali linakuja, wewe kama mtoto kijana, wazo la kwanza lililokujia kipindi wazazi wako wamekuwa na ugomvi, ni kitu gani ambacho kimekujia akilini ufanye? Naomba nirudie tena. Kijana kama kijana, una wazazi wako, lakini inatokea siku wazazi wako wana ugomvi. Wewe kama kijana unapaswa ufanye nini? Unachofikiria siwezi kukijua ukikaa kimya. Naamini nitajua kile unachokifikiria pale utakapo comment kwenye comment section, ili niweze kujua wewe unaweza kufanya nini pia kama kijana. Lakini kwa sababu elimu hii sio tu kwa vijana, lakini inahusiana pia na wazazi. Wazazi wana ugomvi, ina maana baba na mama. Watoto wameshakuwa ni watu wazima, bado ni vijana, wana akili, maana mtu mzima ni miaka 18 kupandisha. Hatusemi utu uzima mtu kwamba amekuwa mzee, tunasema mtu mzima ambaye anajitambua. Mtu mzima kuanzia miaka 18 na kupandisha. Kijana kama kijana, awe wa kike ama wa kiume, ni maamuzi gani unachukua ukikuta mzazi wako ama wazazi wako wanakorofishana kwa mambo fulani fulani? Mie ngoja nikwambie, kuna wamoja watasema kwamba utamwingilia mama kwa sababu wakina mama mara nyingi wao ndio huwa wanaonewa. Kuna wengine wanaweza wakasema kwa sababu ana mapenzi na baba yake, anakuwa ni mtoto ambaye yupo karibu na baba, anasema yeye atamwingilia, ataenda upande wa babake. Naomba unifuate vizuri. Mwingine atasema mimi nikimkuta baba anampiga mamangu, mimi nakuwa upande wa mama, tunamchapa baba, tunamshambulia, anakoma kwa sababu tabia hiyo ameizoea. Najua watu wengi wanaweza wakaleta mawazo yao. Kila mtu anaweza akasema kile anachofikiria, lakini malengo yangu ni kufundisha. Kwa hiyo ngoja nifundishe, alafu wewe utacomment. Vijana, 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 hii ni sauti inahusiana na nyie vijana, kwa sababu kijana ni taifa la kesho. Ukiwa kijana ambaye hujielewi, huwezi kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa funzo kwa watu wengine. Ukiwa kama kijana ambaye hujui uko wapi, hujui ulitoka wapi na hujui unakoelekea, ni kijana ambaye amepotea. Jambo la kwanza, wazazi kama wazazi, hakuna mzazi nusu. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna mzazi ambaye ana 100% mwingine ana 50%.
Hilo nataka niliweke wazi. Maana kuna watoto ukimuuliza kati ya baba na mama bora nani, anakwambia mama. Mwingine anakwambia mimi bora baba. Nataka niweke wazi hilo kwamba kati ya baba na mama hakuna ambaye ana 100% na mwingine 50. Ikiwa mmoja ana 100, mwingine ana 100. Nahisi hapo tuko sawa. Kwa hiyo likifika sasa swala la ugomvi kwamba mama na baba wamegombana, bahati mbaya, na tayari wameshakuza watoto, ni watu wazima, ni vijana wa kike ama wa kiume. Wewe kama kijana unayejitambua, unachotakiwa kufanya ni kwanza kutafuta suluhisho, ina maana kutafuta namna ya kuwaamulia wale watu, sio kuingilia mambo yao, kwa sababu hujui sababu ni nini. Na isitoshe kwamba wewe kama mtoto una hadhi ya kuingilia mambo ya mama na baba, kwa sababu hujui chanzo ni nini. Unachotakiwa kufanya ikiwa umewakuta labda wanagombana, utakachokifanya cha kwanza ni kuamua waache ugomvi. Lakini usitake kuonyesha kwamba wewe uko upande wa nani, kwa sababu ukisema uko upande wa nani, na maana unajua sababu ni nini. Na hata kama ukijua sababu, kwa nini uweze kuamua kitu ambacho ukijui kiundani? Kwa sababu yule ni babako na yule ni mamako, lakini wale wanaogombana ni mke na mume. Angalia utofauti uliopo hapo. Ni kwamba vijana walio wengi wamejisahau. Utakuta kijana wa kiume anafanya mambo ya kike, anaishi kama kijana wa kike, anaishi kama mdada. Mambo ambayo mdada anapaswa kuyafanya yeye kijana wa kiume, ina maana mvulana anafanya mambo hayo. Ni mambo ambayo yanatutia aibu sana. Mzazi ana nafasi yake kubwa sana katika maisha ya hapa chini ya dunia. Mzazi anastahili heshima kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu tambua, mzazi angesema kwamba akutupe wewe usionekane kama wanavyofanya wengine, usingeonekana. Kwa hiyo mamlaka aliyo nayo mzazi, upaswi kujionyesha kwamba wewe unaweza kubishana naye kwa kitu chochote, kwa sababu hayo mamlaka hujampa wewe. Ni mamlaka ambayo amepewa na Mungu, ni mamlaka ambayo amepewa, ni uwezo fulani alionao kwa ajili yako. Ana uwezo wa kutamka jambo baya kwako wewe na likatimia, kwa sababu uwezo huo amepewa na Mungu. Kwa hiyo vijana kama vijana, tusiende kikichwa kichwa iwapo ugomvi hupo kati ya baba na mama. Tusitake kuingia kama watu ambao hawaelewi nini maana ya ndoa. Hatuna hadhi kama watoto kuuliza wazazi wetu sababu ni nini, maana kuna vitu vingine kama mtoto hupaswi kuvijua. Hatuna hiyo hadhi ya kuwakalisha wazazi, tuwe tunauliza mambo yao ya ndani, tuwaulize kwani imekuwaje, nani kakosea. Hiyo hadhi haipo kama watoto vijana. Ugomvi wa wazazi hacha ubaki ugomvi wao. Wewe tafuta njia ya kusuluhisha kuliko kufanya ugomvi uendelee, kwa sababu watoto wengine wanaanza kutengeneza timu. Wamoja wanaenda upande wa baba, wengine wanaenda upande wa mama. Hapo tunatengeneza vijana wa hovyo ambao kesho hawawezi kumsaidia mtu. Maana hakuna mama kipande na hakuna baba kipande. Baba ni mzima na mama ni mzima. Na kitu kingine ambacho kimewaharibu watu ni mifumo ya ulimwengu inavyokwenda. Utasikia mama ni mama, lakini hawajawahi kusema baba ni baba. Na watu wengine wasio tafakari wanapelekwa na mifumo hiyo, na inawaumiza, inawatekenya, inawaweka chini. Wanashindwa kutafakari, wanashindwa kuweka vitu kichwani, ni nini wafanye ili waweze kuonekana watu ambao wana mchango katika jamii. Ugomvi wa baba na mama utabaki kuwa ugomvi wao. Usitake kuingilia ugomvi wa baba na mama kwamba umewakuta wanagombana, umewakuta wana matatizo yao, unataka uingie upande wa mmoja. Hapo unakosea. Aidha uingie upande wa baba, aidha uingie upande wa mama, unakosea. Kwa sababu unapoingia upande wa mmoja, ina maana yule mwingine unamuona yeye anakosea. Na ukimwona yule anakosea, ina maana unamhukumu. Na ikiwa unamhukumu, usipojua tatizo la kumhukumu, ina maana sababu kwa nini umhukumu, unakuwa unamkosea mzazi wako adabu. Madhumuni ya video hii ni kwamba tujue nafasi ya mzazi. Mzazi atabaki kuwa mzazi na hakuna kama mzazi. Kazi aliyoifanya kukuweka tumboni, kazi aliyoifanya kukutunza mpaka ufike hapo ulipo, sio kazi ya kawaida. Wanastahili heshima leo mpaka kesho. Tusitake kuwashusha wazazi kwa vitu vidogo vidogo ambavyo havifanani na wao. Ndio maana wamepewa hayo mamlaka. Tunatakiwa tutembee katika hayo mamlaka yao ambayo walipewa na Mungu, tuweze kuyaheshimu. Tuwaheshimu wazazi na tusipende kuwa vijana wa ovyo, kuingilia ugomvi wa wazazi wetu. Maana kuna maugomvi mengine yameanza sisi hatujazaliwa. Inawezekana, huwezi jua. Wewe leo unajifanya mbabe, unataka uamulie kitu ambacho hujui chanzo ni nini. Jifunze kitu, piga hatua, usigande ulipo kwa sababu utaweza kuharibu. Share video hii, comment na kulike. Usikose pia kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo unatupa motisha wa kufanya video nyingine kama hii kwa madhumuni ya kuelimisha jamii. Jifunze kutoka kwangu.